Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tukiwa tuko katika hadithi ya pili, na tukaona katika hadithi ya pili kama hii, miongoni mwa faida zinazopatikana ndani yake ni al-imanu bil qadar, kuamini qadari. Na tukaona katika kuamini qadari yatadhamanu arba'atu umur, inafungamana mambo manne. Kwanza, kuamini qadari ni al-imanu, ni mtu kuamini kwa al-ilm. Yani hii al-imanu bil qadar iko na maratib. Martaba ya kwanza ni al-ilm, martaba ya pili ni al-kitaba, martaba ya tatu ni al-mashi'atu, na martaba ya nne ni al-khalqu. Alhamdulillah, tumeweza kumaliza al-ilmu na tuko katika al-kitaba, na pia katika hii al-kitaba tumemaliza, lakini kuna swali ambalo kwamba limejitokeza miongoni mwa maratibu wetu. Mmoja aliuliza, fa in kana qail, mfano mtu akisema inna Allaha kataba alayya anni shaqiyun, ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia kwamba mimi ni mtu mwovu, kwa hivyo haina haja basi mimi kusali wala kufanya ibada. Je, hukumu ya mtu kama huyu mwenye kusema maneno haya, hukumu yake ni nini? Vipi, tumeelewa? Tulikuwa tukizungumza katika masala ya kitaba, kuandikwa mtu kama kuandikiwa riziki yake, ajali yake, kama mwema au mwovu. Sasa mtu aje aseme, sasa ikiwa mtu anadai anasema ikiwa Mwenyezi Mungu ashaniandikia mimi ni muovu, basi takuwa hakuna haja tena kusali wala kufanya ibada. Je, mtu kama huyo hukumu yake ni nini? Kwanza kabisa, anayesema maneno kama haya, hii ni kauli ambayo kwamba ni batil kisheria. Haitakikani Muislamu kama huyo aseme maneno kama haya. Na pia hata ukiangalia katika akili yake pia utaona haiko sawa. Vipi Muislamu atasema maneno kama haya? Kwani atakuwa amekhalifu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile atakuwa amekhalifu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kauli hiyo itakuwa ni katika zile akwali za wale watu waliopotea. Na kubainisha jambo kama hili, kwanza kabisa yafaa Muislamu amini haqiqatul iman bil qadar, uhakika wa kuamini qadari. Kwanza aamini kwamba al-imanu bil qadar ruknun min arkanil iman, kuamini qadari nguzo miongoni mwa nguzo za iman, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril, hadithi ambayo kwamba tulio kwa hii hadithi ya pili, wakati Jibril alayhi salatu wasalam alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari. Kwa hivyo kuamini huku kadari haimaanishi kuwa basi mtu ameamini kisha baadaye akaacha kutenda. Niamini kadari ya Mwenyezi Mungu na vile vile wewe utakuwa mwenye kutenda amali. Tayib, na uamini kwamba kila kitu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo. Kila kitu Allah amekiumba kwa kipimo chake.
Hii ya kwanza. Pili, al-amru bilibadati fil Qur'an, kwamba amini kwamba hili jambo la kufanya ibada ni amri ambapo kwamba Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaumba viumbe majini na wanadamu, aliwaumba kwa lengo kubwa sana, na lengo lenyewe, lengo kuu nini? Nayo ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataacha kuswali ati kwa hoja ni kadari ya Mwenyezi Mungu amepitisha kwamba mimi ni mwovu siswali, akaacha, basi huyo atakuwa amepinga amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ametuamrisha tutoe zaka, tuswali, wa aqimu salata wa atu zakata. Alafu vipi huyu mtu anakhalifu amri ya kufanya ibada ya kuswali, kutoa zaka na ibada nyingine tofauti tofauti? Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataacha kuswali ati kwa hoja kwamba Mwenyezi Mungu ameshaandikia kadari kwamba mimi ni mwovu, huyo atakuwa amepinga amri ya Mwenyezi Mungu na atakuwa amepotea. Thalithan, raddu nabii sallallahu alayhi wasallam ala shubhati tarki al-amal, jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya shubha, yani hoja ya upotofu ya wale kuacha kufanya matendo, kuacha kufanya ibada. Sikizeni jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya Ali radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi ambayo kwamba muttafaqun alayhi, pokewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minal janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna hata mtu mmoja wenu isipokuwa tayari yeye ameshaandikiwa makao yake, ikiwa ni motoni au ikiwa makao yake ni wapi? Peponi. Kila mtu ashaandikiwa. Faqalu, masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afala nattakilu, je, basi tusitegemee tena kufanya ibada, yaani tusijisumbue tena kufanya matendo mema ya Rasulullah, ikiwa tayari kila mtu ashaandikiwa matendo yake peponi, yani huyu makao yake peponi, huyu makao yake motoni. Kwa hivyo Rasulullah, tusifanye tena ibada. Qalu, Mtume sasa akamwambia, i'malu, fanyeni matendo, fanyeni amali, fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, kwani kila mmoja amerahisishiwa, ameandaliwa njia kwa yule ambaye kwamba aliyeumbiwa. Yani kila mtu tayari Allah ashamrahisishia, ashamwekea hii njia yake, huyu ni hivi, huyu njia yake ni hivi. Kwa hivyo kila mtu awe mwenye kutenda amali. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kutenda amali na akatukataza kutegemea qadar, yani mtu akawa anategemea ile qadari ya Mwenyezi Mungu. Nne, butlanu lihtijaj bil qadar, ubatili au ubaya wa kujitetea kwa kutumia qadar, yani mtu anajitetea kutumia qadar. Kwa hivyo yule mtu ambaye kwamba atajitetea kwa kutumia qadar ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ili ahalalishe yale maasi na au aache kufanya taa ya Mwenyezi Mungu, basi atakuwa amefuata mwenendo wa washirikina. Ule mfumo ambao wanaotumia huo, atakasema kwamba mimi nitaacha kufanya ibada, mimi nitaacha kusali, mimi nitakuwa nafanya maasia, basi kuna haja gani? Wacha mimi niendelee kufanya maasia, tayari Mwenyezi Mungu ashaniandikia kwa mimi ni mwovu. Basi yule mtu ambaye kwamba atakayefanya hivi atakuwa amefuata madhhabul mushrikin, yani mfumo wanaofanya washirikina. Kama qala Allahu ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, sayaqulu alladhina ashraku, watasema waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, lau shaa Allahu ma ashrakna, lau kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka tusingelishiriki.
Yani tusingelimshirikisha sisi, tusingelimshirikisha Allah. Lao Mwenyezi Mungu angetaka hatungelimshirikisha. Faradda Allahu alaihim, ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu. Fadalla dhalika ala butlani hadhihi alhujja, na hilo linaonyesha kuwa hoja kama hii ni batil, si sahihi. Jambo lingine la tano, al-insan la ya'lamu al-ghaib, mwanadamu hajui ghaib, yani future, yani atakayokuwa mbele mwanadamu hajui. Kwa hivyo miongoni vile vile ya kubatilisha hoja ya mwanadamu yule ambaye kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu tayari ashaniandikia, kubatilisha hoja yake hiyo ni kwamba mwanadamu hajui chochote kile kitakachotokea baadaye. Kwa hivyo masala ya qadar hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho. Vipi mwanadamu atakuwa mwenye kusema kutiba alayya shaqa, nimeandikiwa kuwa mtu mwovu, wa huwa la ya'lamu dhalika, ila hali yeye hajui jambo kama hilo, masala ya qadar, hajui mambo ya future mbele itakuwa vipi. Kwa hivyo Muislamu yule anayesema maneno kama haya ni kwamba hajui masala ya qadar, na hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah. Pia vile vile jambo la sita ni aljamu baina alqadar wal asbab, ni mtu kukusanya, kujumuisha baina ya qadar na asbab. Kwa hivyo dini ya Uislamu imetuamrisha tuwe ni wenye kuchukua sababu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sio mtu atakuwa yeye anataka jambo fulani na jambo lile awe ataketi tu hasifanye bidii, haliwezi kuwa, ni mpaka mtu alifanye bidii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihrus ala ma yanfa'uk, jitahidi kupata yale yenye kukunufaisha. Wasta'in billahi wala ta'jiz, muombe msaada Mwenyezi Mungu na wala usiwe mnyonge, yani usikate tamaa. Wewe umeona pengine uko katika kufanya maasi, unajiona yani wewe una maasi Mwenyezi Mungu, huswali, muombe Mwenyezi Mungu akuondoe mbali, lakini sio mtu anakata tamaa, basi Mwenyezi Mungu ashanijalia hivi, ashanijalia. Hiyo itakuwa ni ukosefu wa kukata tamaa. Ndugu Muislam, vile vile kwa kumalizia jambo lingine ni khuturatu hadha alqawl, uhatari wa Muislamu kusema maneno kama haya. Maneno kama haya Muislamu kusema kwamba tayari Mwenyezi Mungu ashaniandikia mimi ni mwovu, tayari Mwenyezi Mungu ashaniandikia mimi bwana mimi si swali na nini. Haya ni maneno ambayo kwamba Muislamu hatakiwi kusema maneno haya, bali maneno haya yanaweza kumfanya mtu kumpelekea yeye mpaka kutoka katika Uislamu, kuwa kafiri, ikiwa ataitakidi maneno kama haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu kama huyu atakuwa amekadhibisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu kama huyu amekosa suu dhanni billah, yani amemdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Na mtu kama huyu atakuwa vile vile ameacha nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu, ikiwa atasema na mimi sitaswali, na inshallah pia hii tutakuja kulizungumzia, yule mtu ambaye kwamba haswali hukumu yake ni vipi? Sasa yule mtu ambaye atasema na mimi sitaswali tena, mimi tayari Mwenyezi Mungu ashaniandika mimi mwovu, basi huenda huyu mtu ataka mtoe katika dini kwa sababu ya kule kuacha ya swala. Basi inshallah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.